Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora kwa ajili ya kupatia update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew mwanzo mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno ndio subscribe. Pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele, itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitakazokuwa zina trend hapa Bio Media kwa wakati. Moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma noma, hii ni baada ya siku ya jana bwana mkubwa Bright kulalamika kwa mitandao ya kijamii kusema ya kwamba Nandy hana fadhila kwa sababu yeye amemsaidia vikubwa sana mpaka watu kumfahamu, lakini sasa hivi Nandy amekuwa kama vile akimvimbia hivi bwana mkubwa Bright. Anapompigia simu mwanadada Nandy amekuwa apokei simu na mambo mengi sana kuzungumza. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kwamba bwana mkubwa Bright kusema ya kwamba kweli nimeamini mtu ukimsaidia kutoka kwenye namna moja au nyingine anakuwa akikudharau, especially hawa wanawake wamekuwa na dharau kubwa sana. Siamini ya kwamba Nandy ndo msanii ambaye hivi sasa amekuwa na uadui na mimi ambaye ndo nimemtoa kimziki bana, kwa sababu Nandy wakati hajulikani mimi nimefanya naye ngoma inayojulikana kwa jina la Nimebadilika, na ndo ngoma ambayo imemleta mjini, lakini tokea amekuja mjini mpaka hivi sasa amekuwa ni mtu ambaye ananivimbia kabisa, nikimpigia simu apokei, na amekuwa ni mtu ambaye kama vile ananiona kama vile kama shabiki hivi na wala sio msanii mwenzie ambaye tumekaa kipindi fulani kufanya jambo ambalo limetrend mpaka kumfanya yeye asikike. Na naamini ya kwamba mimi bado ni msanii mdogo sana, lakini iko siku moja na mimi nitatoboa tu kuja kulipa kisasi juu ya hiki ambacho kinaendelea. Lakini mpaka hivi sasa kiukweli nachukia sana kwa nini Nandy amekuwa akiniweka sana nyuma. Kila ninapojaribu kuomba support kwa upande wake amekuwa hahitaji kabisa kunipa ushirikiano wala kunipa support yoyote ile. Ni kitu ambacho kinaniumiza sana. Alisikika bwana mkubwa Bright kwenye moja interview ambayo akiwa amehojiwa juu ya kauli ambayo ameizungumza juu ya mwanadada Nandy the African Princess, mpenzi wa bwana mkubwa Billnass ambaye amezaa naye mtoto mmoja bwana. Ifahamike kwamba Nandy ni mwanadada, I mean, Nandy ni mwanadada ambaye anafanya poa sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, na ni mwanadada ambaye ameweza sana kuteka hisia za mashabiki kutokana na miondoko ya ngoma ambazo anatoa. Na ifahamike kwamba ngoma ambayo ina trend sana hivi sasa ni ngoma ambayo amefanya na mwanadada Ludiva inayojulikana kwa jina la Mganga bwana. Ni ngoma ambayo ina trend sana hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kwa kupendwa sana. Lakini vile vile Nandy ni msanii ambaye anafanya poa sana kwa sababu amekuwa akitrend sana na hit song nyingi sana tokea mwaka 2023, japokuwa mambo hayajakuwa mazuri sana mwaka 2023 kwa upande wake, lakini kwa miaka 2022, 2021 mwanadada Nandy aliweza kuimaliza vizuri sana na kutrend sana na collab nyingi ambazo amefanya. Lakini hata mwaka 2023 aliachia baadhi ya collab ambazo pia zimekuwa zikifanya poa sana na wasanii mbalimbali, pamoja na yeye mwenyewe amekuwa akiachia hit song ambazo zimetrend sana. Kwa hiyo bwana mkubwa Bright baada ya hiki ambacho amezungumza, watu wamemjia juu mwanadada Nandy kumuuliza kwa nini Nandy amekuwa akimnyamazia sana bwana mkubwa Bright, kwa nini asipokee simu zake, hata kumfariji tu kwa kumwambia tu labda haya nitakusaidia, afu baadaye akaachana naye, kuliko kuto kumpokelea kabisa simu. Anamtumia message amjibu, anasema kwamba anamtafuta WhatsApp, anamblutiki. Sasa kuna nini ambacho kinaendelea? Kwa hiyo kiukweli bwana mkubwa Bright amefunguka kwa hisia sana juu ya anayomfanyia mwanadada Nandy, japokuwa ni mtu ambaye ana mahusiano yake, sio kwamba yeye anataka mahusiano na mwanadada Nandy, no, kitu ambacho anataka ni support tu kwa Nandy, kwa sababu mbona kipindi kile ambacho Bright ana jina aliweza kumtoa mwanadada Nandy kipindi kile ambacho Nandy yeye hana jina kubwa. Na amezungumza kauli kubwa zaidi bwana mkubwa Bright na kusema kwamba yeye ndo amemleta mjini mwanadada Nandy. Kwa nini hivi sasa Nandy amekuwa ni mtu ambaye anamfungia sana vioo bwana mkubwa Bright? Ni jambo ambalo linamuumiza sana Bright, na hata mashabiki wa Bright wamekuwa wakizungumza kwa hisia sana kusema kwamba kweli bwana, wadada especially hapa kwetu Bongo wanapotoka kwa stage moja kwenda stage nyingine wamekuwa ni watu ambao wanajisikia sana na wala hawezi kukumbuka walipotoka. Angekuwa anampa support basi Bright, kwa sababu tuliona bwana mkubwa Bright alikuwa karibu sana na mwanadada Nandy na kufanya collab ambayo ilitrend sana ambayo inajulikana kwa jina la Umebadilika. Kwa hiyo huenda ikawa labda ile ngoma inayojulikana kwa jina la Umebadilika kweli imeweza kumbadilisha Nandy mpaka kumpotezea bwana mkubwa Bright. Kwa hiyo ule uhusika mle ambao aliucheza ndani ya ile ngoma, basi mwanadada Nandy ameamua kuvaa ule uhusika wa mle kuufanya kweli bwana na kumpotezea bwana mkubwa Bright na kumbadilika kabisa kabisa kabisa. Na ifahamike kwamba ni ngoma ambayo imehiti sana kwa mitandao ya kijamii hiyo Umebadilika, na ina takriban kama miaka 6 hivi nyuma imepita. Ni ngoma ambayo kiukweli kila mtu alikuwa Ameipenda sana kwa maudhui ambayo ameimba kati ya Nandy na bwana mkubwa Billnass, na mpaka sasa hivi amini na mwanadada amini Nandy pamoja na ndugu yetu Bright, na ifahamike kwamba ngoma yao mpaka sasa hivi YouTube ina takriban viewers milioni 3 kwa muda wa miaka hiyo 6 ambayo imepita. Ni jambo ambalo jema sana na ni ngoma ambayo ilipokelewa vizuri sana kwenye industry ya muziki wetu wa hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina trend sana. Kwa nini mwanadada Nandy amekuwa akimfungia vioo bwana mkubwa Bright? Ni kitu ambacho kinahitaji majibu kwa mwanadada Nandy, lakini mpaka muda huu Nandy amekuwa kimya, hajazungumza chochote juu ya hiki, japokuwa juu ya hizi trending zinavyosambaa sana kwa mitandao ya kijamii, huenda ikawa labda ameziona, labda anatafuta muda wa kuzijibu, huenda akajibu. Tuko hapa Bio Media tutakusogezea kile ambacho atajibu mwanadada Nandy kumjibu bwana mkubwa Bright, lakini mpaka sasa hivi yanayoenea ni kwamba Bright anatoa malalamiko kwa mwanadada Nandy kusema ya kwamba Nandy amemfungia vioo, apokee simu zake, amjibu message, wala aoneshe ushirikiano wowote ule endapo kama Bright anahitaji support kwa mwanadada Nandy the African Princess. Wewe mpenzi mfuatiliaji wa Bio Media, unaungana na bwana mkubwa Bright kumlalamikia mwanadada Nandy kwa hiki ambacho kinaendelea, au unaungana na Nandy aendelee kumkalia kimya bwana mkubwa Bright, kwa sababu kama kazi alishafanya muda mrefu na tayari kila mtu alishapata mafao yake, hakuna namna au hakuna maana ya mwanadada Nandy kuendeleza ule ukaribu na bwana mkubwa Bright. Drop your comment hapo chini, tutakutana next video. I hope mmeenjoy mwanzo mpaka hapa tumefikia. Fahamu ya kwamba mwisho wa hii update ndio mwanzo wa update nyingine kali zaidi ambazo zitatrend hapa Bio Media. Kitu ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno ndio subscribe, kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi kupata mfululizo wa habari zetu zote kali ambazo zitatrend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more update. Ciao.